Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya njema kuweza kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na kuchomwa kwa Qurani kule Sweden. Kwa kweli inasikitisha kuona kwamba serikali ya Sweden ikaruhusu Qurani kuchanwa na kuchomwa. Nasema inasikitisha kwamba ukichana Qurani, ukichoma Qurani haiwezi ikapata matatizo yoyote. Yule aliyechoma ndio anaonekana ni mtu mjinga, mtu mpumbavu. Lakini kinachonisikitisha kwamba kila siku hawa nchi ambayo wameendelea, ikiwa Sweden, wanajifanya kwamba wao ndio wameendelea na wao ndio wastaarabu. Sasa kama ustaarabu ni kuchana na kuwaumiza labda bilioni 2 ya Waislamu duniani, kama wanaita ni ustaarabu, basi mimi naita ni upumbavu. Mtu aliyestaarabika anakuwaga na mambo ya kistaarabu. Haya yote yanaonekana kama ni chuki dhidi ya Waislamu na kuna husda, lakini hii ni dini sio ya mtu, hii ni dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kufanya hivyo sio kwamba sisi tutaanza kuchana na Biblia au tutachana na Torah. Sisi tunaziheshimu hizo vitabu na tutaendelea kuheshimu. Na nawaomba Waislamu wenzangu tusiwe na shida na kupandwa na jazba kuwashambulia au kwa kuwasema. Lakini nataka niwakumbushe tu hii ni dini ya Mungu na Mungu mwenyewe ataendelea kulilinda. Mimi ni mmoja wa viongozi wa madhehebu ya Shia, lakini vile vile niko ni mdhamini, ni mwenyekiti wa wadhamini kwenye kamati ya maridhiano na amani. Kwa hiyo sisi wote pamoja na wenzangu wa Kikristo wameilani hili jambo. Kwa hiyo nasema nawashukuru na wenzetu wa Kikristo wanaelewa kwamba kuheshimu kitabu ya Mungu ni muhimu kwa kila mtu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya Khoja Jamaat, na tulivyoona mambo yaliyofanyika Sweden yametumiza sana sisi kama wanajumuiya na hasa Waislamu. Sisi kila mara tunaheshimu vitabu vyote vya dini, vikiwa Qur'ani, Injili, Zaburi, Taurati, hizi zote ni vitabu vya Mungu. Ukichana kitabu cha Mungu hujaonyesha sifa yoyote, unaonekana we mwenyewe ndio huna akili. Kwa hiyo tunaomba sana sana na serikali naye iweke neno lake pale, kwa sababu hii kitu sio kizuri, kwa sababu hapa nchini kwetu tunakaa kwa amani na madhehebu yote, na kila mtu anaruhusiwa kufanya kuabudu madhehebu anayetaka. Kwa hii kitu tunalani sana sana. Kwa hiyo tunaomba sana Waislamu walivyosema mwenzangu, tusiwe na jazba, lakini hii dini kweli italindwa na Mungu mwenyewe. Na sisi tujaribu kuheshimu madini zote zilizoko hapa nchini, na tunakaa kwa amani sana na wenzetu, wakiwa Kristo, wakiwa Mayahudi, tunakaa nao vizuri. Kwa hiyo tunaomba na serikali za nje zifikirie kwa hapa, wasilete mambo wanavyochoma vitabu hizi, wanaleta furukana hapa kwenye nchi yetu, na nchi yetu ni ya amani. Kwa hiyo tunalani sana haya mambo. Asanteni.